Oya, leo tupo site manze, leo tupo site manze, niko mtaa ya Kanairo manze, Rima, tuko Rima ya Tasha manze, niko na big musician manze, big artist manze, hapa leo niko naye hapa. Akanipiga naye story manze, nisikie venye kunaenda manze. Niliwaambia bado naenda kuwaleta tu vitu kali kali zinaenda tu manze kumwoke manze. Lakini kama huja subscribe manze hapo Mr. Rapho, just subscribe manze, vitu gwiji zinaenda tu kukaa manze. Ama ni aje brother?
Kabisa bana.
Uko fiti kabisa.
Uko poa?
Tunakuita nani sasa?
Ni Classic Flower.
Classic Flower. Saa Flower ndio nani?
Ah, Flower ni msanii, msanii mwenye anafanya kazi poa, ako hapa kwa ajili ya hao mafans.
Aha. Aha. Hao mafans.
Cause anawapenda sana.
Na huyo Flower anafanya music aina gani kwa industry?
Ah, mi nafanya bongo bedhi, naimba love song.
Bongo. Love song.
Sheri, niko hapa kwa ajili yenu jo, na nyinyi maboy mtajenga love.
Kabisa. Na niulizaje, mbona ukaamua huu unaweza fanya bongo flavor ukaamua usifanye gospel, secular, genge, nini ilikuinspire kufanya bongo peke yake?
Kwa sababu si ni Waswahili tena tunataka tufanye kitu ya kwenda far, wase wote wasikie.
Mhm. Mhm.
Yeah, tumekuja kufanya kitu na hii kitu manze ni big kazi baada ya kazi.
Na niulize Flower, ni msanii gani uliinspire kutoka kwake huyo bongo ukaamua tu wenyewe mimi nataka nifike level ya huyo msanii? Uliinspire nani?
Ah, huyo msanii mwenyewe role model wangu ni Otile the Brown Boy.
Alikuwa role model wako? Otile Brown. Hivyo Otile Brown jo, unaweza ambia nini Otile Brown kwa mafans wake?
Ah, mimi naweza ambia mafans wake jo, big up pia mimi ni fans wake.
Mhm. Mhm.
Lakini jo, mziki ni mziki jo.
Mhm.
Yeah, anafanya kazi poa, ni msanii mzuri, nampenda by the way, unaona.
Na niulize Flower, umekaa how long kwa industry so far?
Ah, tuseme niko na kitu 3 years hapo.
3 years kwa industry.
Yeah.
Na niulize ka kitu kameanza kuingia ama bado ni kustruggle?
Ni struggle lakini kana moko. Kako njiani, kaliko mfano.
Kana mwak soon.
Ndo haka.
Kana kuja. Na niulize Flower saa nisemeje, ni challenges gani mosona kwangu na face zini ma wasanii kwa industry lazima wapitie challenges mingi. Mofa wewe ni gani unapitia?
Ah, challenges ni far, saa zingine kupata do, uende pale kwa studio, unapata kufanya hata video na kuwa hard.
Mhm.
So, nasema hii ni challenge niko naye, usiepe, jua venye utaitatua.
Lakini hizo ndio zinafanya wasanii mna push.
Eh, tena tunaomba kitu moja. Au ma DJ wa Kenya hao, make sure manze umecheza ngoma ya Kenya.
Mhm. Bana, ama ni aje?
Si ati oh, wasanii wa Kenya manze, tunataka pia sisi tuko na hii chance.
Post wasanii wa Kenya.
Unaona? Hii chance ni yetu na hii chance ni sisi tunaipika.
Mhm. Washaipata. Na niuliza aje Flower, wewe ni big musician sana tuko naye huku Kenya manzee. Na mafans wanataka kusikia Classic Flower ni nani, na wanataka kusikia mistari zako venye unazitema. At least wakienda kukufuatilia manzee hapo YouTube manzee, wanajua kweli ni big artist manzee.
Kweli Classic Flower ni msanii mbigi, msanii mwenye anajua kitu anafanya, msanii mwenye amekaa kwa sababu ya wasee.
Mhm. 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 Oh.
Sifanyi mziki kwa sababu yangu ati nini. Nafanya kwa ajili yako, kwa ajili ya wasee, na mimi mwenyewe so.
Mafans. Na maybe mafans wako na accept wapigie ka freestyle kidogo, wateme teme kidogo tu hapa, at least yenyewe wachangamke kidogo. Maybe pia mi utaiba wangu wakuja kwako. Unaona sasa hiyo kuiba jo ndio itaenda kukupush manze.
Sini wateme tu day ingine cause naona ama ni wasitue tu kaja.
Wastio tu ka freestyle ka minute kidogo.
Leo yule kuna mtoto wa kike anakaa wa pili, alisempate mwendo wa saa 8, alipewa figa, kapewa sura, mshantaka bana mtoto. Ah, acha niachie.
Kali kali kali. Na niulize Flower, saa hii venye uko hivyo, uko tu venye unapiganga mistari zako ukiwa solo kwa industry, unaweza accept msanii yoyote kutoka mahali umpige naye collab ama kujoin mkae rebo moja ama uko tu sawa?
Mimi naona tu muziki ni mimi ndo nilianzisha, so mimi ndo na manage, so ni mimi tu, na unajua stori za mambogi mimi sipendangi yani mambo.
Pendangi.
Mtu ana delay kuja studio vitu na hapa na pale, kumbe sana kazi jo ni chapa tu mimi msanii kitaka collab manze, mimi si nyimani.
Collab wenye mangi.
Ngoma ni mingi kaa chwani kichwani.
Na niulize aje, niulize unaweza ambia mafans wako nini tukienda kumalizia zini? Nini wata expect kutoka kwako soon ama watatarajia nini kutoka kwako?
Ah, big things zinakam.
Mhm.
Kuna mavideo zina drop. Hata jana kuna video imeingia manze.
Mhm.
Acha kitu kidogo.
Manze.
We, nataka uende pale YouTube ndani kwenyewe.
Mhm.
Uandike CL alafu A alafu 6XL F I mean alafu L Classic Flower.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah, uende pale, ushare, usubscribe manze. Kwa sababu vitu kali zinakam, ndio upate link manze.
Mzee, usikose kusubscribe manze. Zinaamua.
Kuna video mpya iko pale inachachisha kuka bana.
Na ina trend mbaya.
So manze waambie ni noma.
Ni noma.
Ni noma.
Na video zingine zinakuja soon tu manze.
Kabisa.
Tuna appreciate manze kumwoki kwa hii kazi tunafanya manze. Mafans, keep on supporting us manze. Vitu gwiji zinaenda tu kumwoki maeria manze. Kijana ni gwiji manze. Na bata amewaahidi tu vitu zinaenda tu kuka manze. Big up sana manze. Tunawapenda sana.
Kabisa.
Toka Kanairo manze, mtaa wa Tassia.
One love.
Tunawarombo tu. Boom. Boom, boom.